Habari gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya SUA SDA, karibisha tena katika kipindi kingine ambacho tutaendelea katika maendelezo wetu kujifunza masomo ya Bobea Andikoni, tukiwa ni robo ya pili, na robo hii inasisitiza katika kukua katika uhusiano pamoja na Mungu. Na katika siku ya leo tuko katika somo ambalo tunaendelea nalo, somo la tano, na Mungu aendelee kukujalia kila mmoja wetu kuweza kujifunza pamoja na tuendelee kubarikiwa sote, maana kwa uwepo wa Mungu kila mmoja wetu tunapata kubarikiwa na kuweza kusogea karibu naye. Na kabla hatujaanza, ni mkaribishe Mwalimu Kwando atupatie ombi kisha tuendelee. Mwalimu Kwando, karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi kwa sababu umetupatia wasaa mwingine kwa ajili ya kuitafakari neno lako. Tuombe ukawa pamoja nasi, ukatufundishe, ukatueleweshe sawa na upendavyo wewe. Neno lako likawa na msaada katika maisha yetu. Tuseme ni asante kwa maana tunajua umekwisha kusikia na utaenda kutenda kwa Yesu Kristo. Amen.
Amina. Asante sana. Katika somo hili tunaenda na somo linalosema jinsi ya kujifunza Biblia, tukiwa na kitabu fungu elekezi inatoka katika kitabu cha Zaburi 119. Utaisoma yote, ina mafungu mengi sana na mafungu yote mengi ni mazuri. Utajichagulia mwenyewe fungu gani ambalo utatamani kulikariri juma hili. Na Biblia ni hazina ya thamani sana. Na fikiria wakati unapokea Biblia yako kwa mara ya kwanza, inaweza kuwa ulipewa au ulinunuliwa na mtu wako wa karibu au ulinunua mwenyewe ukiwa ni mtu mzima. Na ukiwa mtu mzima, na haidhuru umekuwa nayo kwa muda gani. Maana kuna wakati mwingine umekuwa nayo, umekuwa toka mdogo umenunua Biblia uko nayo. Sasa Mwalimu Anoda, najua kwamba Biblia umeipata kwa muda mrefu. Je, Biblia ni mojawapo ya mali zako za thamani na za kupendeza zaidi, au unaichukulia kuwa kawaida na neno la Mungu ambalo liko hai mikononi mwako? Yaani we neno la Mungu unalichukuliaje? Karibu.
Asante sana mwalimu.
Hey.
Neno la Mungu, kwanza niseme ya kwamba mara ya kwanza kumiliki Biblia ilikuwa nimepewa na mtu wangu wa karibu sana, alikuwa ni mlezi wa kiroho. Alinipatia Biblia na nilikuwa naitunza sana na kuithamini kiasi cha kwamba nilikuwa na wadogo zangu, yani wakiishika tu nawaangalia, nawatishia ole muichane, kwa naipenda sana. Ya, kwa bahati mbaya ikapotea, nikapata nyingine ya kununua mwenyewe. Lakini si tu kuimiliki Biblia, lakini Biblia kwangu ni kiongozi, inaniongoza katika njia ya haki, kwamba fanya hiki, hiki usifanye. Kama Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105 inavyotuambia kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo Biblia kwangu ni kiongozi.
Asante sana. Biblia ni kiongozi kwa mujibu wa mwalimu wetu Mwalimu Anoda. Amesema yeye kwamba Biblia ni kitu cha thamani sana, na amesema kwamba sio tu kuimiliki, lakini pia amekuwa akiisoma kwa sababu ni kiongozi. Na ukweli ni kwamba sote tunaweza kukuza tabia bora zaidi ya kujifunza Biblia. Usikae tu kuimiliki na mwisho wa siku, siku ya ibada unachukua kuikunguta vumbi na kwenda nayo kanisani. Lakini kuna wakati ambapo watu tumekuwa katika harakati za shughuli nyingi, tumekuwa busy na shughuli nyingi. Mwalimu Kwando, je, mtu ambaye anapitia changamoto za shughuli nyingi afanye nini ili aweze kusoma au kujifunza Biblia?
Asante sana mwalimu. Tunajua katika maisha hapa duniani tunapitia changamoto nyingi nyingi sana, na muda wetu unakuwa umebana kiasi kwamba tunakosa muda kwa ajili ya kutafakari maneno ya Mungu. Lakini hapa tunaenda kuangalia jinsi gani tutaweza kupata muda kwa ajili ya kuangalia maneno ya Mungu. Kitu cha kwanza, tunatakiwa tumuombe Mungu aweke shauku katika mioyo yetu kutenga muda kwa ajili yake.
Kwanza tunatakiwa kudai ahadi ambazo Mungu ametupatia. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia 29:13, neno la Mungu linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo hapa inabidi tumuombe Mungu kwa moyo wetu wote ili atupatie shauku ya kulisoma neno lake, kumwomba akuamshe mapema asubuhi kwa ajili ya kulisoma neno lake, pia hata katika wakati wa kazi kupata muda kwa ajili ya tafakari. Pia inabidi tusalimishe muda wetu kwa Mungu wetu, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa muda. Muda ambao tunao ni wa Mungu wetu, yeye ndiye aliyetupatia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusalimisha muda wetu kwake. Pia tuwe tayari kulisoma neno la Mungu hata pale tunapojiona hatuhitaji. Kuna wakati fulani unaweza ukawa unasikia uchovu, unasikia maumivu, yani hauelewi hali yako, lakini inabidi tusome neno la Mungu kwa sababu ndiyo taa na mwangaza wa maisha yetu. Asante mwalimu.
Asante sana kwamba tunatakiwa kumwomba Mungu, lakini pia tunatakiwa kusalimisha muda wetu tukijua kwamba muda wote ambao tulionao tumepewa na Mungu, lazima tuusalimishe kwake. Na nyingine pia tutumie muda hata kama unaona kabisa kwamba hakuna namna. Kuna vitu ambavyo vinahitaji uamuzi, vitu ambavyo vinahitaji uamuzi. Kwa hiyo vivyo hivyo inahitaji uamuzi wa dhati ili kudumisha uhusiano wa karibu pamoja na Mungu. Kumbuka kwamba tabia mpya inahitaji angalau siku 21 kuundwa, na hatuwezi kufanikiwa bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunakuambia lazima uanze kwa kuomba. Tenga muda mzuri, omba na Mungu. Una changamoto nyingi, una muda wako hautoshi. Amka mapema asubuhi na jifunze. Juma hili tutachunguza njia za vitendo zaidi za kuboresha usomaji wa Biblia. Na Mwalimu Lesia, kusudio la Mungu hasa la kutupatia neno lake, yani Biblia, ni nini?
Asante mwalimu. Mungu anatamani tumfahamu zaidi. Unajua mara nyingi tunasema kwamba tunatamani kwenda mbinguni, na ni wengi sana, hata ukiuliza anayetamani kwenda mbinguni ni wengi tunatamani kwenda. Kwa nani? Ni kwa Mungu. Sasa hatuwezi kwenda mbinguni ikiwa hatujui tunaenda kwa nani. Mungu anatamani tumfahamu yeye ni nani, tumfahamu hasa yeye ni nani na mipango yake kwa ajili ya maisha yetu ni ipi. Kwa hiyo Mungu ametupatia Biblia ili sisi tuweze kumjua zaidi yeye ni nani. Lakini ukiachana na kwamba ametupatia Biblia kwa ajili ya sisi kumfahamu yeye ni nani, ametuwekea pia maelekezo ndani ya Biblia vile ambavyo tunaweza kuishi katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni. Maisha ya umilele pia ambayo tutayaishi baada ya kufuata maelekezo yaliyopo ndani ya Biblia. Lakini pia anatamani tuweze kukuza kiwango cha upendo kwake, na hatuwezi kufanya tu hivyo tukampenda Mungu ambaye hatumfahamu. Ni lazima tuisome hii Biblia, yani ili neno lake, ili tuweze kumfahamu. Kwa hiyo ni ametupatia Biblia ili pia kuongeza kiwango cha upendo, si baina yetu tu, lakini pia kumpenda yeye.
Asante sana. Mungu ametupatia Biblia ili tuweze kumjua yeye. Bila shaka kumjua yeye ndio kusudio hasa, maana tunatakiwa tumjue yeye ili tuweze kudumisha uhusiano wetu, si ndio? Na kwa mjibu huo, Mwalimu Anoda, Biblia ni tamu, si ndio?
Kabisa.
Na kama Biblia ni tamu, utamu wake ukoje?
Hakika Biblia ni tamu. Umeshawahi kupitia wakati fulani ambao unajiuliza katika hili ninalopitia nitafanyaje? Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:13 nakwambia kwamba nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Tia nguvu.
Kwa hiyo Biblia ni tamu, nikisoma hivyo ninapata nguvu. Aha, kumbe na katika hili nitafanyaje? Nitaweza. Kuna wakati unapitia, yani, na nitoe ushuhuda tu kwa muda mfupi kwamba kiukweli nilikuwa ninapitia wakati mgumu sana wa kimasomo katika level fulani, lakini nikikumbuka hili fungu ya kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, ninapata ujasiri tena wa kuendelea. Lakini kuna kitabu hiki cha Zaburi 27:1, Biblia ni tamu, inakupatia ujasiri. Zaburi 27:1 inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Kwa hiyo pia unapata ujasiri ya kwamba sitaogopa, Mungu yuko pamoja nami. Asante.
Asante sana kwamba tunapata nguvu tunapokuwa tunalisoma neno la Mungu, lakini pia tunapata ujasiri, si ndio? Kwa hiyo kwa kusoma neno la Mungu, kuna watu nadhani kwamba utamu wake unatakiwa mpaka uile nanili unakula labda ni juisi, soda au sukari au asali, anataka ni yeye aihisi mdomoni. Lakini neno la Mungu kwa yale maneno yake ya matumaini inatupatia kutupatia utamu. Lakini pia neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni uponyaji wa roho zetu, lakini pia hubadilisha tabia zetu. Kama ambavyo umesema kwamba inatuongoza na kutupatia nguvu. Kwa hiyo kuna wakati ambao ulikuwa unafikia hatua unataka kufanya jambo baya, ukisema kwamba Mungu anakujali na anakupatia tena vitu vingine vingi, unapata nguvu kwamba kumbe ninaweza nikafanya zaidi ya hiki ambacho ninakifanya. Kuna mtu sasa anatamani naye kupata utamu wa Biblia ya neno la Mungu. Anapataje? Mwalimu Godi.
Asante mwalimu, tunawezaje kupata utamu wa neno la Mungu? Mfalme Daudi katika kitabu cha Zaburi 119 aya ya 16 pale, Mfalme Daudi anasema, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Kwanza lazima tufahamu kwamba neno la Mungu linatupatia furaha. Ni moja ya utamu wa neno la Mungu. Sio tu furaha, lakini pia tunakuwa na amani. Sasa baada ya kuwa umetambua kwamba neno la Mungu linanipatia furaha, utatambua pia kwamba ni hazina ya pekee sana. Na baada ya kuwa umetambua kwamba ni hazina ya pekee, jambo ambalo utalifanya, moja, tutalipa kipaumbele kwa kulisoma. Lakini jambo la pili, tutalichunguza kwa bidii sana. Lakini mwisho tutatafuta njia sahihi ya kulielewa, kwa sababu sio kila njia inaweza ikatupeleka kwenye kulielewa kwa usahihi neno la Mungu Kwa hiyo baada ya kuwa tumetambua ni hazina ya pekee, lazima tupate muda tutafute namna sahihi ya kulielewa neno la Mungu.
kabisa. Asante sana. Namna sahihi lazima itafutwe ya kuweza kulielewa neno la Mungu. Tulipe kipaumbele. Toa kipaumbele kwa neno la Mungu. Huwezi ukapata utamu wake kama haujatoa muda na kuipa kipaumbele kwa ajili ya kulisoma. Ila ukitoa kipaumbele kwa neno la Mungu kulisoma, utapata utamu wake. Mimi pia niliwahi kupata utamu wa Biblia kipindi fulani nimeanza tu, nimeingia kwenye imani. Kuna baadhi ya mafungu, baadhi ya mambo yalikuwa yananichanganya sana. Lakini baada ya kusoma neno la Mungu nikaona mbona kama vile mambo yanakuwa ya mazuri kiasi hiki. Kwa hiyo nilipata kufurahia sana, nikapata utamu wake. Na kabla tujaendelea, ni nakuomba Mwalimu Godi tusomee katika Zaburi 119 mstari wa 11, na ndio fungu letu ambalo tumechagua kwa siku ya wiki hii. Sisi tutakariri fungu hilo la Zaburi 119 mstari wa 11. Karibu.
Asante, twende pamoja ndugu msikilizaji katika kitabu cha Zaburi 119 aya ya 11, neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Asante. Tunatakiwa tuliweke neno la Mungu mioyoni mwetu ili tusitende dhambi. Tukiweka moyoni neno la Mungu hatutatenda dhambi, maana tutakuwa tumelipa kipaumbele, tutalichunguza, lakini pia tutajifunza. Zaburi 119, 147 na 148 kuna maneno mazuri pale ambayo ya tunayapata pale. Naomba tusome katika Zaburi 119, 147 na 148 anasema, kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usubuhi, ya makesha ya usiku, ili kuitafakari ahadi yako. Kwa hiyo tunaitafakari ahadi ya Mungu. Lakini pia ilikuwa ni tabia ya Yesu pia, kuamka mapema na mapema kabisa. Tusome katika Marko 1:35, Marko 1:35, Mwalimu Arnold tusomee Marko 1:35, tuone kwamba Yesu yeye tabia yake ilikuwa ni kufanya nini na ili kuweza kutafakari ahadi za Mungu. Karibu.
Asante. Marko 1:35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Asante. Kwa hiyo kuweka mazingira tulivu, lakini pia kujitenga na mitandao ya kijamii, weka simu mbali.
Alafu mtafakari Mungu, mtafute Mungu kwa kumtafakari katika wakati mzuri ambao Yesu aliutumia ni wakati wa mapema na asubuhi. Hata wewe ambaye una shughuli nyingi, fanya hivyo ili uweze kuweza kuelewa vizuri neno la Mungu. Kumbuka kwamba kuwa na uhusiano wa kudumu na Baba ni uamuzi wa kila siku. Uamuzi ambao unaweza kuanza upya leo ikiwa utaamua. Ikiwa utaamua kwamba Bwana ataweza kukupatia maamuzi mengine. Lakini issue kubwa sio kusoma Biblia. Sisi tunaelewana? Issue kubwa sio kusoma Biblia. Maana kuna watu wengi wanasoma Biblia. Sasa wakati mtu anaichambua Biblia ili aweze kuelewa kwa kina, anapaswa kufanya nini?
Asante sana mwalimu. Kuna vitu ambavyo vitamsaidia mtu kuelewa Biblia pale anapokuwa akiisoma. Kwanza inabidi tuombe. Tunatakiwa kujua kwamba tunapoanza kulisoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Katika akili zetu za kibinadamu, tukienda bila kumtanguliza Mungu katika kulisoma neno lake, hakika hatutoelewa. Kwa hiyo katika Biblia kuna zile sehemu ambazo ni vigumu sana kuzielewa. Tukiomba, tukianza kwa kutanguliza ombi, Roho Mtakatifu anashuka na hakika anatuelewesha zile sehemu ambazo sio rahisi kuzielewa. Lakini pia kuna wakati ukiwa unasoma Biblia inabidi usome na kuandika. Katika kusoma tunavuta umakini, unakuwa makini kwa sababu utakuwa unaviandika vile vitu ambavyo unaviwaza vinatoka moyoni mwako. Lakini ukiwa unasoma Biblia bila kuandika, inaweza ikakufanya kuanza kutafakari mambo mengine tofauti na lile neno la Mungu ambalo umelikusudia kulisoma. Kwa hiyo ni vizuri sana kuandika tukiwa tunasoma neno la Mungu. Nitanukuu kidogo, anasema neno la Mungu na kulipitia kwa mwendo ambapo uchunguzi, tafsiri, matumizi na usadikisho vinaweza kutokea. Pia husaidia mawazo yetu yaliyotawanyika kujipanga kutoka kichwani mwetu hadi kwenye kalamu na hatimaye moyoni mwetu kwa siku hiyo. Lakini pia shiriki. Katika tunapokuwa tumelisoma neno la Mungu inabidi tushiriki na wengine. Neno la Mungu halikuletwa kwa ajili yetu peke yetu. Limeletwa ili tushiriki pamoja na watu wengine, na hapo ndipo tunapata mibaraka. Asante mwalimu.
Asante sana kwamba neno la Mungu tunaweza tukalielewa na kulichambua vizuri kwa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini pia kuandika. Maana unajua kuwa unaandika kidogo, mawazo ambayo ulikuwa unayawaza unaweza yakahamishwa na kuhamia kwenye kile ambacho unakiandika. Maana kama utaandika ukiwa unawaza mawazo mengine, utashangaa kile ambacho unakiwaza ndo unakiandika badala ya kuandika kile ambacho unakisoma. Hizi ni hatua rahisi ambazo kufanya kwa udhabiti. Unaweza kukuza ujuzi wa kusoma Biblia kwa kupitia njia hizo. Fanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kuna mtu yeye ni kweli anaomba na anafanya mambo mengine ambayo tumeweza kuyataja, lakini anakosa techniques mbalimbali, yani mbinu, anakosa mbinu za usomaji wa Biblia. Sasa tunaweza tukapata mbinu kadhaa za usomaji wa Biblia.
Asante mwalimu.
Naam.
Ziko njia nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia kuchunguza neno la Mungu kwa ufasaha zaidi. Katika njia hizo tunaweza tukachunguza neno la Mungu kwa kutumia aya, aya kwa aya, lakini pia tunaweza tukachunguza kwa kufuata sura, kwamba leo nakwenda kwa ajili ya kusoma sura ya kwanza. Lakini pia unaweza ukasoma kupitia kitabu, yaani kwamba leo nakwenda kwa ajili ya kusoma kitabu cha Luka, Injili ya Luka labda au Injili ya Marko. Lakini pia unaweza ukasoma neno la Mungu kwa kutumia lengo, kwamba kitabu fulani labda tuseme Danieli, lengo lake kina dhima ya unabii. Kwa hiyo nakwenda kusoma kwa sababu nimekusudia kupata dhima ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii. Kwa namna hiyo inaweza ikakurahisishia kupata kile ambacho, na njia rahisi pia ya kujifunza maandiko. Lakini pia katika kutumia njia hizo, ziko namna mbinu mbalimbali unaweza ukazitumia pia. Unaweza ukatumia faharasa. Tunapozungumzia faharasa kwenye Biblia, kuna yale maneno ya chini, maneno yameandikwa kwa chini kwa ufupi, au kuna Biblia zingine zina maneno pembeni. Ni vifupi vya maneno ambavyo vinatoa rejea ya mafungu yaliyoandikwa hapa juu.
Na yanaeleza maana sawa, mafungu yenye maana sawa na kile kilichoko hapa juu. Lakini pia unaweza ukatumia kamusi.
Asante sana kwamba unaweza ukafanya kuchunguza aya kwa aya, ukaenda aya kwa aya ukichunguza, na neno la Mungu linajifasiri. Ukisoma aya hii kuna rejea nyingine ambayo itakupatia maelekezo mengine katika aya hiyo hiyo. Kuchunguza sura na kuangalia lengo ambalo unakusudia kuweza kulifanya ni baadhi ya tekniki ambazo au mbinu ambazo unaweza kuzitumia katika kujifunza na kulielewa neno la Mungu. Maana kuna wakati ambapo unaweza usielewe, lakini fanya hivyo utaweza kuona mabadiliko katika usomaji wako. Ni jambo lipi sasa Mwalimu Lesia litakalo tusaidia kudumisha muda wetu kujifunza Biblia kuwa hai?
Asante mwalimu. Tunaweza kudumisha uhai wetu wa kujifunza Biblia au kukuza mahusiano yetu na Mungu ikiwa tu pale tutashiriki na wengine kile ambacho tumejifunza na kugundua baada ya kusoma katika Biblia. Tunaposema kushiriki, unaweza ukajifunza Biblia, ukasoma Biblia na unaposhiriki na mtu mwingine unapata nafasi ya kupanua mawazo, yani mnaweza mkajadili mkafikia sehemu fulani. Kwa sababu wakati mwingine unaposoma mwenyewe unaweza ukasoma afu ukakuta umetafsiri kitu ambacho sicho, lakini usiposhiriki na mwingine ina maana utabaki na kile ulichonacho kwenye mawazo. Na jambo la pekee ni kwamba tunaposhiriki na wengine si tu kwamba tunaimarisha mahusiano yetu sisi na hao watu au pamoja na Mungu, lakini jambo la pekee ni kwamba kuna baraka katika kushiriki na wengine.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwamba maneno ambayo Mungu ametupatia kwenye Biblia sio kwa ajili yetu sisi tu. Mungu anahitaji tushiriki na watu wengine. Na kupitia maneno ya Mungu, yani kupitia Biblia, tunaweza kuwatia moyo pia watu wengine. Unaweza kukuta mtu anapitia changamoto fulani, lakini kwa sababu Biblia inasema usiogope, unapopata nafasi ya kuongea naye ukamwambia Mungu anasema kwamba usiogope, mtu anapata moyo tena kwamba kumbe jambo kama hili au changamoto kama hii huenda ilishatokea kwa watu fulani na waliweza kushinda. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kushiriki tumaini au habari njema pia na watu wengine, na kupitia hivyo tu kushiriki tunaweza kubarikiwa zaidi.
Asante sana. Uweze ili usomaji wetu wa Biblia uweze kuwa ulio hai zaidi, tushiriki na wengine. Mazungumzo ya kiroho mara nyingi hutoa changamoto na kuimarisha washiriki wote wawili. Na mara nyingi tunaposhiriki na kuwafundisha wengine, ndipo kujifunza kwa kina zaidi hutokea katika akili zetu wenyewe. Kwa hiyo akili zetu wenyewe tunavyokuwa tunajishiriki na wengine kuna tufundisha pia. Ukitaka kujua kwamba wewe unajifunza neno la Mungu, angalia na unachokisoma, unasoma nini? Na hicho unachokisoma unaweza kujifunza na mwingine. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kile ambacho unachokisoma kwamba unaweza ukashiriki na wengine. Jaribu kufikiria, halafu ukishaona kwamba kuna namna na kuna changamoto, jaribu kutafuta namna ya kuweza kufanya. Na kuna watu ndio, kuna baadhi ya watu tunazijua hizi mbinu za kusoma, si ndio? Tunafanya na tunaomba pia. Lakini naona kama vile kuna kosa kubwa tunalifanya wengi wa wasomaji wa Biblia ambalo linatufanya tusiweze kuielewa vizuri Biblia. Ni kosa gani ambalo tunalifanya Mwalimu Arnold? Tunafanya kosa gani ambalo linatufanya sisi tunashindwa kuelewa Biblia?
Asante. Kosa ambalo linatufanya sisi tukose kuielewa Biblia ni kutaka mawazo yetu yawe sahihi zaidi kuliko Biblia. Unajikuta unataka kile kilichopo kichwani kwako ndicho kiendane na Biblia inavyotaka. Kuna wakati Biblia inakukanusha, lakini hutaki kuelewa kabisa. Unataka msimamo wako uendane na kile ambacho kipo kichwani na sio Biblia ikufundishe. Na kingine tunakuwa hatuna ratiba nzuri ya usomaji wa maandiko. Yaani nikijisikia tu muda huu, mbona nimemiss kusoma Biblia, nachukua nasoma. Ndivyo wengi tunavyofanya. Mungu atubadilishe.
Amina.
Kwa hiyo Tenga muda, weka ratiba. Na hii wiki niliamua kufanya. Nilikuwa na notebook, nikawa nasoma Biblia kwa muda niliopanga na kuyaandika mafungu. Inasaidia. Mimi ninatoa ushuhuda, inasaidia. Kuna mafungu nayakumbuka kwa sababu niliandika na kushare kwa wengine.
Asante sana. Na mimi pia nimefanya hivyo. Kuna baadhi ya mafungu ambayo nimeyaandika. Ukiniuliza hata sasa kidogo naweza nikayakumbuka kwa sababu nilifanya vile ambavyo. Mwalimu Kwando, wewe unasemaje kwa kuhusiana na kosa ambalo wengi tunalifanya?
Asante sana mwalimu. Kwanza, kosa kubwa tunalolifanya ni kwamba tunataka kuthibitisha mawazo yetu katika neno la Mungu. Hatutaki neno la Mungu lisithibitike katika mawazo yetu. Tunataka kile tunachokiamini na kile tunachokijua ndicho Biblia ithibitishe katika mawazo yetu. Lakini hapana, Biblia iko pale kwa ajili ya kutusahihisha na kutuongoza wapi tumekosea ili tuende katika njia sahihi.
Asante sana. Kadri tunavyoshikilia mawazo na maoni yetu katika msimamo wa kudumu, hatuwezi kuwa na umoja ambao Yesu aliuomba. Yesu aliomba tuwe na umoja, na tukiwa na umoja tutaweza kuielewa vizuri Biblia. Kwa hiyo tunatakiwa tuache mawazo yetu. Maoni yaliyoshikiliwa kwa muda mrefu hayapaswi kuchukuliwa kuwa yasiyokosea, lakini haidhuru. Haidhuru kabisa kwamba mtu ameshikilia mawazo, mtazamo fulani kwa muda mrefu kiasi gani. Kama haujathibitishwa na maneno ya Mungu lililoandikwa, unapaswa kuachwa mara moja. Ili tuweze kukua katika uhusiano pamoja na Mungu, tunatakiwa tuache mitazamo yetu na tumtazame Mungu. Zingatia haya. Kusoma Biblia mtu binafsi ni kiini cha kuwa na uhusiano wenye nguvu na wa kudumu pamoja na Mungu. Lakini pia kama vile tunavyodumisha urafiki wowote, tunapaswa kutafuta njia za kufanya muda wetu wa ibada uwe wenye nguvu. Tafuta namna ya kufanya ili usomaji wako usiwe wanasema ni wakuboa. Yaani kuna wakati mwingine unaona kama vile yani hakuna namna fulani ambayo inaweza kufanya. Kwa hiyo tafuta vile ambavyo unaweza kutafuta kwamba rafiki yangu leo nimfanyie surprise fulani ili muendelee kudumisha uhusiano. Tafuta pia muda wa kufanya, usimsurprise Mungu. Mungu huwezi ukamsurprise. Lakini pia anasema kushiriki mambo tunayojifunza kutusaidia kuelewa vyema na kukumbuka kile tunachosoma. Tushiriki na wengine. Ukijifunza kitu, shiriki na wengine. Using'ang'anie kukaa nacho, yaweza kuwa ulichojifunza kumbe sio sahihi. Kwa hiyo shiriki na wengine ili tuweze kuwa na kitu kimoja ambacho Yesu alikiomba. Bwana kubariki sana kwa kuwa pamoja nasi, na hapo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Nikukaribisha tena katika vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea. Usisite na usituchoke. Endelea kuwa pamoja nasi. Bwana akubariki sana. Na hapa Mwalimu Godi atupatia ombi la kuhitimisha. Mwalimu Godi, karibu kwa ombi.
Asante, tuombe. Asante Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ulilotupatia. Tunaomba utusaidie tukaisome neno lako, tukatafakari njia zako. Endelea kuwa pamoja na ndugu msikilizaji, endelea kuwa pamoja nasi pia. Kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.